Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Kuna moja kati ya video ambayo imekuwa ikitrend sana mtandaoni, ni video ya kijana mdogo ambaye anauza mayai. Aliombwa msaada wa yai na akatoa bila shida yoyote. Ni miongoni mwa video ambayo imewavutia watu wengi sana. Juhudi zangu zimefanikiwa na hapa niko Tunduma, nimekuja kukutana na yule ambaye alimrekodi kijana mdogo, lakini pia na kijana wetu ndo huyo hapo mbele ya kamera anaonekana. Niko nao wote hapa, nataka nizungumze nao. Naanza kwanza kuzungumza na kijana ambaye alikuwa amemrekodi huyo mtoto. Blaza, mambo vipi?
Poa kaka, kwema?
Kwema, mambo yanaenda?
Fresh kabisa.
Uko vizuri?
Mungu anasaidia kaka.
Sawa, hebu jitambulishe kwa Watanzania.
Bwana, mimi naitwa Huseni, kwa jina jingine naitwa Mehmedi. Yeah.
Huseni au Mohamed?
Mehmedi. Yeah.
Sawa, wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Yeah.
Sawa, imekuwaje ile video ulirekodi ya hapa Tunduma? Shughuli zako kubwa ni zipi hadi ukakutana na dogo?
Mimi ni dereva, waga nasafiri natoka Dar es Salaam naenda nchi mbalimbali. Na hapa nimetoka Dar es Salaam na kupo naenda Zambia.
Kwa hiyo kazi yako wewe ni dereva.
Ya mimi ni dereva wa lori.
Sawa. Ilikuwaje ukakutana na kijana zeni ukamrekodi?
Au kijana ni kama Mungu tu mwenyewe amemleta, na unajua katika maisha kila mtu ana njia yake kubadilisha maisha yake. Shida bwana. Udogo ni mfanyabiashara wa mayai. Pale wamepita vijana wengi sana wanauza uza mayai asubuhi pale. Hapo kwenye mida kama saa moja moja hivi asubuhi. Ila huyu kijana akasimama kwenye zebra hivi mkono wa kulia, kwa hivyo nimepaki gari mkono wa kushoto, muda mrefu sana alisimama. Yeye akupo anataka kuvuka aende katika biashara zake kama anavyofanya biashara zake kukicha asubuhi. Sasa kwa bahati nzuri mimi nikamwangalia muda mrefu sana alisimama pale. Alisimama muda mrefu sana anasubiria magari yapite. Sasa mimi ni moyo wangu tu ukanijia nimuite huyu kijana. Ni Mungu mwenyewe kaniambia hivyo, nikamuita kweli kijana akasogea hadi pale karibu yangu. Nikaongea naye, nikamwambia bwana, mimi sina hela lakini nataka yai. Dogo akaniuliza ni yai la bure? Nikamwambia eh, bure. Mimi kweli akanipatia yai. Shida bwana akanigea yai kweli. Mimi hapa ndo nikampatia pale pesa kidogo, na kile kivideo wakati nakichukua hajajua issue yote inaendelea kusema kweli. Ila kuna baadhi ya watu kama wawili watatu tu ndio kidogo wanakuambia ah, yule au ulimpanga, lakini sijampanga. Yeye mwenyewe tu kutokana na moyo wake na upole wake. Basi mimi nikaanza kupost ile video kwenye mtandao. Watu wengi sana wakamuona. Na watu wengi sana. Video ikaenda sana.
Umeniambia ulikuwa umepaki sehemu zeni, kuna vijana wengi wengi walipita pita pale, lakini ukuhangaika nao. Kwa nini alikuwa yeye?
Ndio hivyo naona akasema kwamba ni Mungu amemwangaza kwake yeye hapo. Kwa sababu wengi sana wanauza mayai asubuhi kama vile wanapita. Kila mtu unajua katika maisha hapa kila mtu yuko na bahati yake, yupo na riziki yake. Ndio.
Sawa. Ulitarajia kwamba namuomba yai sasa ili yeye pengine atanipa bure au anaweza kakataa? Ulitarajia nini wakati ambao namuomba?
Mimi kusema kweli sijatarajia kitu chochote kutoka kwake kwamba atanigaia kweli bure. Yaani unajua mimi ndio nakaa wakati mwingine nawaza nasema kwamba huyu dogo Mungu labda atambadilishia maisha yake kupitia njia kama hii. Shida bwana, kutokana mimi namrekodi ile video mimi sijatarajia kitu chochote kwamba atanigaia ama ataninyima. Mimi tu akili imeingia tu ghafla nikasema acha nimuite udogo. Hivyo alivyokuja hadi pale, hakuwa nitaka nichukue simu yangu nimrekodi tu kipindi kile kwenye zebra. Hakuwa nataka nimrekodi hadi anavuka zebra, nataka nimrekodi. Sema vile nashika simu ndio nikachelewa sasa, ndio akavuka faster faster. Vile nashika simu hivi naanza kumrekodi, akashavuka kwenye gari yangu, naona nikamuita dogo dogo, akarudi tena nyuma kama ile clip kama mnaiona. Alivuka hivi ndio akamuita dogo dogo, akarudi tena nyuma. Kurudi tena nyuma ndio nikaanza kuongea naye mimi hapa.
Si, hongera sana.
Asante sana.
Sawa. Watu pia wakakuponda wakasema, ah, sasa umemuita dogo, umeomba yai la bure kakupa, karudi ndio umempa buku mbili.
Unajua kila mtu ana mtazamo wake katika maisha haya. Shida bwana. Kuna mtu mwingine hiyo shilingi 2000 ni pesa kubwa sana katika maisha yake. Shida bwana. Mtu unaweza kukaa siku nzima ila usipate. Ushaelewa? Sasa na mimi hapa pia kusema kweli Yaani nilisema tu chacha nimgee akanywe chai. Kwani chai ya asubuhi shilingi ngapi kwa maisha yetu ya Kitanzania? Ndio maisha yetu sisi, mtu wa wali ya chini ndio chai yake hiyo hapo. Sasa ile pesa mimi nikasema tu acha nimsaidie kwa sababu ndio pesa kwanza nimepiga hivi katika macho kwa dashboard ndio nimeona pesa haraka haraka ndio hapo. Sijakuwa na ile akili kusema kwamba nitoe hela sehemu fulani, hapana. Na wengi sana wameponda, hata kwenye clip ile wakati naituma pia watu wengi sana waliongea maneno ya ovyo. Wengine wamenitukana. Yaani kila mtu unajua kati wengine hapa hata kuna clip kuna hapa sasa hivi kuna jamaa ametuma ameongea maneno ya kijinga sana. Hii mchana leo nimeisoma ile nani, lakini nikaona comment yake nikaona acha tu nisiwe na hasira na chana navyo vitu. Na pia simu nyingi sana nini DM ilichafuka, watu wengi sana wali DM si hivi na hivi na hivi. Na kwa bahati nzuri kuna media kubwa sana hapa Tanzania mimi imeniona na jamaa akanitumia namba kwenye nani yangu, nikaona, nikampigia mimi simu, jamaa akajitambulisha hivi na hivi, akanirekodi mimi sauti yangu akarusha, watu wengi sana kaona si hivi na hivi. Mara kuna msanii fulani ameposti, amemposti kwamba anamtafuta dogo ile msaidie, lakini hakuna kilichoendelea. Ni simu nyingi sana kusema kweli, nimezipokea simu nyingi sana. Shida bwana, simu nyingi sana. Na hizo simu zote mimi nilizopokea ni za maneno. Za maneno maneno, lakini nilikuja kupokea simu moja tu. Hiyo simu ndio yenye mamlaka na ndio yenye sauti. Akaniambia bwana, hebu nenda kaangalia pale mazingira yako vipi. Nikaenda kweli kuangalia mazingira hapa yako vipi, nikakuta mambo fulani, nikamwambia 1 2 3, jamaa akaniambia kwamba siku hiyo hiyo ni mtu mmoja tu, ni Chief
Chief Godlove.
Godlove. Shida bwana, ndio mwenye simu yake moja tu. Hakuna simu nyingine zaidi ya hizo. Nilipokea simu nyingi sana za maneno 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 maneno, lakini ni simu moja tu ya Chief Godlove ndio simu ya ya ukweli. Na ndio simu yenye nia. Na ndio yenye simu ambayo hadi sasa hivi jamaa kuna 100%. Sio kwamba kibahati bahati brother, yani 100% ni ya ukweli. Shida bwana. Na dogo wiki ijayo anaanza shule. Shida bwana, anaanza shule na pia babake pia alishaambiwa pia atafute kiwanja, amwambie jamaa watu wajenge nyumba. 100%. Mimi hapa sasa hivi moyo wangu kidogo umeshatulia. Na wale sasa ambao watu walionitukana kwenye comment sijui na hivi, walioongea maneno ya kijinga jinga, waliopiga piga simu ambazo kwamba hazina maana yoyote. Mtu anakupigia tu simu anakwambia oh, anapatikana wapi? Ukiambia anapatikana Tunduma, anakata simu, ah, uko mbali. Sasa wewe brother, kuna kumsaidia mtu kuna umbali? Kama kweli uko na moyo kumsaidia mtu ni mbali? Si hapa hapa, si nchi hii moja. Ni chifu tu ndio anaweza ambayo hapo. Shida bwana. Chifu anasaidia tu hadi watu wako nje ya nchi. Anaenda hadi Kenya, Uganda, sijui Kongo, anasaidia watu. Huyu jamaa ni chifu tu peke yake. Ndio hivyo brother.
Sawa. Ni watu wengi sana ambao wamemtafuta Dogo, lakini kwa wakati huu tayari Chief amefanikiwa kumfikia Dogo. Lakini pia wapo wasanii wengi kama kina Mario. Mario pia alisema anamtafuta Dogo. Unaona? Sawa, unajisikieje watu wamemuona Dogo kupitia wewe? Unajisikieje?
Mimi najisikia faraja kubwa sana. Na ndio maana nimkazania sana chief. Nikamwambia kwamba mimi hapa kwa hapa tulivyofikia brother, na kuomba sana udogo asome. Shida bwana. Akaniambia sawa, haina shida. Shida bwana. Na sasa hivi kuna ni asilimia chache tu zilizobakia. Dogo nadhani wiki ijayo katika mwezi huu, hii tarehe 1 leo. Katika mwezi huu dogo anaenda shule. Anaenda shule mwezi huu.
Sawa, neno moja kwa Watanzania kuhusiana na stori ya Dogo ambayo imetokea. Una neno gani kwa Watanzania?
Mimi hapa ninachopenda kuambia watu, usimdharau mtu. Usimdharau mtu na usimpuuze mtu kwamba huyu mtu yuko na hali ya chini hivi na hivi, hakuna. Sote sisi ni binadamu, tunapita katika dunia hii hapa. Ulichopo nacho kama kitu kidogo msaidie. Na kama hauna, achana naye aende zake. Ila usije kumdharau kwa sababu mtu hujui maisha yake ya kesho itakuwa vipi. Ndio hivyo brother.
Sawa, shukrani.
Shukrani kaka.